Basi tunaanza semina yetu kwa sala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atulinde salama, bariki kikao hiki kiende salama kwa ulinzi wake. Wakati huo huo utakuwa na nafasi ya maungamo. Semina inaendelea, padri atakuwa kule anahitaji, anaenda, vyote havigombani, vyote vinaenda pamoja. Sasa tusimame tuimbe wimbo wa Roho Mtakatifu. Jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Uje Roho Mtakatifu, uongoze kutoka mbingu haya zetu pamoja. Uje mabao kwa maskini, uje toa hawa vipaji.
Tunajiweka chini ya maongozi yako, uwe nasi katika wakati huu wa maana sana katika maisha yetu. Kama tulikuomba, tujaze Roho yako Mtakatifu atuongoze, na kwa namna ya pekee kiongozi wetu wa semina yetu, mjaze mapaji yako yote saba, weze kutuongoza katika kweli yote, weze kufikia yale ambayo tunatamani, ambayo yanapatana na mapenzi yako. Naomba hayo kwa imani kwa jina la Kristo Bwana wetu. Bikira Maria, kikao cha hekima, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Karibuni sana.
Tumsifu Yesu Kristo. Habari za jioni. Karibuni tena siku nyingine ambayo Mungu ameruhusu tuweze kuiona na ameruhusu tuweze kukutana kama wanafamilia wa parokia ya Kanisa Kuu. Nina imani kwamba ametuandalia package nzuri ambayo itatusaidia kwenye maisha yetu ya kiroho, kimwili, kiakili, kiafya. Leo nitazungumza kitu sensitive kidogo. Unaweza kuandika kwa wale ambao wanaandika. Kichwa cha habari unaweza ukaandika vita vya ulimwengu wa kiroho. Vita vya ulimwengu wa kiroho. Nafikiri sote jana tumesali, sio? Na tulisikia somo la Injili, kugeuka kwa Yesu sura kule mlimani, si ndio hivyo? Alikuwa na wanafunzi watatu waliokuwa wameenda nao kule mlimani. Alikuwepo Petro, alikuwepo Yohane na alikuwepo Yakobo. Wanateolojia wa kanisa Katoliki wanasema wale wanafunzi watatu waliopanda na Yesu kwenda mlimani, na wakati anageuka sura alikuwa ameenda kuwapa majukumu, na kweli aliwapa majukumu. Yohane alikabidhiwa Mama Bikira Maria. Yakobo ndo mwanafunzi wa kwanza kufa kifodini. Petro alikabidhiwa kanisa. Kwa hiyo unaona huo mgawanyiko ambapo walienda kupewa hayo majukumu kwamba Petro atakuwa halifa ama atapewa mamlaka, ufunguo wa kanisa, na Yakobo atakuwa mwanafunzi wa kwanza kufa kifodini, na Yohane anakabidhiwa Mama Bikira Maria kwa niaba ya wengine. Na mtaona pale msalabani Yesu kabla hajakata roho anamwambia Bikira Maria, mama, tazama mwanao, na anamwambia Yohane, tazama mama yako. Lakini tunajiuliza, wakati Yesu akiwa mlimani alipogeuka sura, Petro alifanikiwa kumuona Yesu akiwa anaongea na Eliya na Musa, si ndio hivyo? Swali la kujiuliza, Petro alijuaje kwamba huyu ni Musa na huyu ni Eliya? Na wakati Musa anafariki, Petro hajajulikana kama atazaliwa au la, si ndio hivyo? Na wakati pia Eliya anazaliwa mpaka anakufa, haijajulikana kama Petro atazaliwa au la. Lakini pale mlimani aliwezaje kuwatambua kwamba huyu ni Eliya na huyu ni Musa? Aliwezaje kuwatambua? Maana yake ni kwamba aliwatambua katika ulimwengu wa nini? Wa kiroho. Tunaelewana watu wa Mungu? Aliwatambua kwa njia ya ulimwengu wa nini? Wa kiroho, kwamba huyu ndiye Petro, amini ndiye Eliya, na huyu ni Moses. Kwa hiyo aliwatambua kwa namna hiyo. Na Petro ni sahihi awatambue kwa sababu amepewa jukumu la kanisa. Kanisa muda wote liko kiroho. Kwa hiyo ilikuwa ni lazima Petro atambue hilo, kwa sababu alikuwa anaandaliwa kuwa halifa na mrithi na msimamizi wa kanisa. Kwa hiyo ilikuwa sahihi kabisa awatambue hao Moses na Elijah. Kati ya vitu ambavyo dunia ya leo watu wameshindwa kuvielewa na wanapitia changamoto ambazo huwa hawajui chanzo chake ni nini, asilimia karibia 75 ya changamoto za watu unaoweza kukutana nao, asilimia kubwa shida wanazokutana nazo ama changamoto zao ni za mambo ya kiroho, za mambo ya kiroho. Sasa yule msomaji wangu sijui kama leo yupo, basi nitakuwa nasoma hapa mwenyewe. Tufungue kitabu cha Waefeso. Fungue kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari ule wa 12. Kuna jambo ambalo Paulo analizungumza. Waefeso 6, Waefeso 6 sura ya 6 mstari wa 12.
Efeso sura ya 6 aya ya 12.
Aha.
Neno la Mungu linasema, kwa maana kushindana kwetu sisi, kwa maana kushindana kwetu
Ndio. Kwa maana ndio kushindana kwetu, ndio.
sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
Asante.
Neno la Bwana.
Msifu Yesu Kristo. Ehe. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi, na anatumia kabisa wingi sisi, kwa maana ya wafuasi wa Kristo. Anasema kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kumbe kuna ulimwengu mwingine tusiofahamu, au kuna ulimwengu mwingine tofauti na huu ambao Mtume Paulo anatuambia kwamba ni ulimwengu wa kiroho. Labda nitumie neno hili mnaweza mkalielewa. Mnapoona hili jengo la kanisa kuu, kabla hili jengo halijawa hapa, lilikuwa kwenye ramani ya injinia. Injinia alikuwa anaona jengo, lakini kabla halijajengwa hivi hakuna aliyekuwa analiona. Katika ulimwengu wa elimu hiyo ya injinia, yeye alikuwa amechora tayari aina ya jengo atakalojenga. Maana yake alikuwa analiona, ni kwenye engo ya ulimwengu wake. Tunaelewana eh? Na tunafahamu kabisa kwamba shetani haonekani kwa macho, lakini anaonekana kwa vitendo, lakini anaonekana kwa maamuzi, lakini anaonekana kwa hali ya nje, anaonekana kwa matokeo. Ni kwamba chochote unachokifanya kwenye ulimwengu wa kimwili, yani ulimwengu huu ambao kila mtu anauona, kinatokana kwanza na maamuzi ya ulimwengu wa kiroho. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine ni kwamba mtu kabla hajaugua na ikathibitika kwamba ameugua, anakuwa kwanza ameugua katika ulimwengu mwingine. Anapogundua kwamba ameugua, hayo ni matokeo ya kujua kwamba ameugua. Kwa hiyo kunakuwa na sosi ambayo imesababisha hayo hali ya nje kuonekana kwamba huyu ni mgonjwa. Unapomwona mtu amekasirika au pengine ameua Maamuzi anakuwa ameyafanya ndani kabla hajayafanya nje. Kwa hiyo kuna ulimwengu mwingine ambao ndo una pawa kubwa kuliko huu ulimwengu tuliopo sisi. Ndio sasa Mtume Paulo anatudokeza kwamba kuna ulimwengu ambao unaenda tofauti na fikra tunazoziamini sisi. Manake ni kwamba ukishakuwa Mkristo tayari wewe umeshakuwa adui wa yule nyoka wa kale, kwa maana ya Ibilisi. Ukishakuwa kwenye falsafa za kumwamini Yesu, maana yake tayari wewe umekuwa adui wa yule nyoka wa kale. Ukishapingana mipango yake, maana yake tayari wewe umekuwa adui wa yule nyoka wa kale. Sasa huu ulimwengu unafanya kazi kwa namna ipi? Au unafanya kazi kwa mazingira yapi? Tunamfahamu Mtakatifu Padre Pio wa Pietrelcina, padre mtakatifu wa nyakati zetu. Huyu ni padre aliyekuwa anaweza akatokea sehemu mbili tofauti na akaonekana kwamba yuko hapa Tabora, lakini kama kuna vita Ukraine akaonekana Ukraine. Ni padre aliyekuwa na uwezo wa unapoenda kuungama anaona dhambi uliyoisahau na anakukwambia kabisa, mbona hii unaiacha? Ingekuwa leo zile tunazosema kwamba na zingine nimezisahau, Padre Pio angetuumbua. Kwa ulikuwa ukisahau tu anakwambia kuna jambo lingine umeliacha, hili hapa. Ni pawa aliyopewa kugundua hilo kwenye ulimwengu wake wa kiimani. Sasa na shetani mipango yake yote huwa anaifanya kwa njia ya ulimwengu wa kiroho. Mbinu zake zote huwa anazifanya kwa njia ya ulimwengu huu usioonekana. Hila zake zote anazitelekeza, anazitengeneza kwa ulimwengu huu usioonekana. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa anachoweza kufanya kama hauko vizuri kiimani, hauko vizuri kiroho, maana yake shetani anapima uwezo wa mtu, uhimili wake kwa njia ya ulimwengu wa kiroho. Yaani anaona huyu nguvu zake za kiroho ni kubwa kiasi gani au ni ndogo kiasi gani. Kwa hiyo ana uwezo wa kujua kwamba huyu nina mudu au huyu si mudu. Mnakumbuka alipokuwa anamtafuta Ayubu, alimtafuta Ayubu kabla hajaenda kumshtaki kwa Mungu, lakini kwa bahati nzuri akakuta Ayubu kwenye ulimwengu wa kiroho yuko vizuri. Kwa hiyo akawa ameshindwa namna ya kumpata. Ndio sababu anapoenda kwa Mungu anamwambia huyo Ayubu sio tu kwamba ana nguvu, huyo Ayubu ni kwamba umemwekea ulinzi. Pengine naweza nikawasomea huyo Ayubu mkasikia shetani alichokizungumza mbele za Mungu. Ile Ayubu 1 mstari wa 7 asema, Bwana akamuuliza shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka kuzunguka zunguka duniani. Na katika kutembea huku na huko, huku na huku na humo. Kisha Bwana akamuuliza shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mtu aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na uelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepuka uovu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukigo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake umezibarikia, nayo mali yake imeongezeka katika nchi. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse maisha hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele za uso wako. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba Kabla shetani ya kuzungumza hiki alichokizungumza, alikuwa amemtafuta Ayubu kwa mbinu zake zote na akawa ameshindwa. Ndio sababu anamwambia kwamba huyo Ayubu sio kwa nguvu zake yeye, lakini ni wewe umeweka mkono wake, umelinda watoto wake, umelinda afya yake, umelinda mali zake, ndio maana hata sijaweza kumgusa. Kama ni hivyo basi ondoa mkono wako juu yake, uone kama huyo Ayubu hata kukufuru. Kwa hiyo katika mbinu zote alikuwa alishamtafuta, lakini akakuta mwamba anamwamini Mungu, akakuta mwamba katika ulimwengu wake wa kiroho yuko imara. Sasa kuna vitu leo nataka nikuoneshe hapa ambacho shetani anaweza akakiamua juu ya maisha yako kama hauko vizuri kiimani. Kama hauko vizuri kiimani, nini ambacho shetani anaweza akaamua maisha ya mtu kutokana na imani yake? Yaani shetani kutokana na ukubwa wako au uhimili wako wa kiroho anaweza akaamua uishi maisha ya aina gani. Cha kwanza kabisa, katika ulimwengu wa kiroho shetani anajua nguvu zako, au anajua chanzo kinachokupa nguvu ulizo nazo. Yaani anajua kabisa kwamba huyu chanzo chake cha nguvu ni hiki hapa, au anajua kabisa huyu chanzo chake cha furaha kinatoka mahali fulani, au huyu chanzo chake cha imani ni sehemu fulani. Kwa hiyo kwa mazingira hayo anaweza akakumudu au asikumudu, inategemeana sasa na nguvu ulizonazo na wewe kwenye huo ulimwengu unaompinga yeye. Maana yake ni kwamba kama u dhaifu itakuwa rahisi sana kwake kukudhoofisha, lakini kama uko imara kama Ayubu itakuwa ngumu sana kukudhoofisha kwa sababu utakuwa imara. Nini ambacho shetani anaweza akakifanya kama kwenye ulimwengu wako wa kiroho hauko imara? Cha kwanza, shetani anaweza akachukua nafasi ulionayo katika ulimwengu wa kiroho. Anaweza akachukua nafasi ulionayo katika ulimwengu wa kiroho. Yaani anawezaje akaichukua? Manake kama wewe ni kiongozi au ni mfanyabiashara au ni mwanasiasa au ni mwanamichezo au ni mwanariadha au ni mwanandoa, shetani anaweza akachukua nafasi yako wewe, akaweka anachokitaka yeye, sio anachokitaka wewe. Maanake wewe tayari unampinga, ni adui yake. Kwa hiyo anachoweza kukifanya, anaweza akachukua nafasi yako wewe, na anaweza asiichukue kwa ule muda mwafaka, lakini akaichukua baada ya kuwa amekamilisha misheni yake. Tumsifu Yesu Kristo. Labda niseme hivi, shetani akitaka ufukuzwe kazi, labda huu si mwaka 2024, anaweza akatengeneza mazingira, akishayakamilisha akakuacha ukaendelea kufanya kazi hata miaka 7, lakini akawa amepini point kwamba ifikapo mwaka 2030 huyu afukuzwe kazini, na inapofika tu ule muda aliyoweka unafukuzwa kazi. Juzi nikakutana na baba mmoja alipokuwa kwenye harakati za kuoa, kuna mpenzi alikuwa alishamlipia mahari, lakini nafikiri kuna muda fulani ulifika akaamua kusitisha kwamba huyu sitamuoa tena. Akawa amepata mwingine aliyeona kwamba huyu sasa ndoa ndoto zangu, lakini huyu aliyemlipia mahari akawa amemwacha.
Akaoa mwanamke mwingine. Alipooa mwanamke mwingine, huyu dada akakasirika, akajisikia vibaya kwamba umenidhalilisha, umekuja mpaka kwa wazazi wangu, kwa ndugu zangu, majirani wamejua, marafiki wamejua kwamba naolewa na mali umetoa, lakini umefika mahali umediverge. Kwa hiyo akawa amekasirika. Alichofanya, akaenda kwenye imani jirani, hizi imani zingine. Naposema imani jirani si tunaelewa eh? Akaenda kwenye imani jirani. Alipoenda kwenye imani jirani, alipofika akakutana na huyo sio ni mbibi mbabu, akamwambia mimi nimekuja, ninachotaka, ninataka kuharibu maisha ya huyu mwanaume. Sasa wataalamu wa huko nje akawa ananiambia sasa, ilipofika sasa muda fulani kwa yule mtaalamu, huwa kuna sanaa fulani wanayo, sio ni sanaa ile, sio ni ujuzi kuna ile wanaweza wakawa wanakuangalia hata kwenye maji. Unajua kuna watu wana hizo mambo. Kwa hiyo yule dada akaenda akaulizwa, unataka tumfanyie nini? Kwanza yule mwamba akawa amechukua maji, beseni la maji na kakio akakaweka mle ndani. Akamwambia si ni huyu, wewe kesi yako si naye ni huyu. Akasema hey, huyu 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 huyu, msifu Yesu Kristo. Sura yake si ndio hii? Ni. Unataka tumfanyie nini? Kaambia nataka huyu afunge ndoa. Yeye aendelee tu afunge ndoa. Lakini mwaka wa tatu wa ndoa yao ivunjike. Kwa hiyo kweli yule mwamba ilipofika muda ile ndoa ikavunjika. Kule wasikie. Okay. Na mlikuwa msemi. Poleni, poleni, poleni. Kwa hiyo ilipofika baada ya miaka mitatu ile ndoa ikavunjika. Kwa hiyo huyu mwamba ilipovunjika akarudiana na huyu mwanamke aliyekuwa amemlipia mahari afu hajamuoa. Alafu ni huyo huyo mwanamke aliyekuwa ametengeneza mambo. Sifa Yesu Kristo. Sasa aliponikutanisha sasa na huyo dada, nikaongea naye, nikamuuliza, sasa kwa nini ulifanya hivi? Akasema mimi nilikasirika. Nilikasirika. Hata kama ingekuwa ni dada yako amefanyiwa hivi, wewe ungejisikiaje? Hebu vaa viatu vya nafasi yangu. Nikamwambia ungeweza kufanya mengine lakini sio haya. Asema zilikuwa ni hasira. Haya, okay, ameshakurudia. Na yeye akienda akafanya ulivyofanyiwa itakuwaje? Kaambia afanye tu lakini nimejipanga. Msifu Yesu Kristo. Muulize jirani yako, umejipanga? Kwa sababu usije ukaanzisha vita ambayo huwezi ukaipigana. Adui usiyemweza achana naye. Kwa hiyo unaona kwamba kwenye haya maisha tunayoishi, shetani kama hauko vizuri kiroho, anaweza akakupangia muda wa kufilisika kwenye biashara unayofanya. Biashara yako ikawa inaenda vizuri tu vizuri na watu wakaisifia, lakini usipokuwa vizuri kiroho, anaweza akapinpoint kwamba huyu ikifika baada ya miaka 5 sasa ameanza kujionaona, ameanza kuamini kwamba sasa niko kwenye piki nzuri, ni hapo ntaminya, atarudi chini. Nimekutana na wafanyabiashara aliyekuwa na mtaji wa bilioni 2, anakuambia sasa hivi sina hata 100.
Ukimuuliza umeshukaje kutoka kwenye bilioni 2 na hauna 100 leo, anakwambia sijui. Anyway, unaweza ukawa na biashara nzuri kabisa, lakini ghafla ndugu yako akawa amesingiziwa kesi ya kuua, na unajua kwamba amesingiziwa kabisa. Utakubali kumwacha afungwe na kwa kesi ya kusingiziwa? Si utaingia mfukoni? Si utaanza kutafuta mawakili? Kile kinakuwa chanzo cha kuanza kukudhoofisha kiuchumi. Maanake kama kweli huku wewe uko vizuri, shetani anaweza akatumia watu wa karibu yako kukuangusha, pengine kuangusha uchumi wako au kazi yako au mahusiano yako au hata ndoto zako. Kuna wanaume ambao au wanawake ambao kweli wako vizuri kiroho, wametafutwa kazini waangamizwe, wamekwepa. Wametafutwa kwenye biashara zao waangamizwe, wamekwepa. Wametafutwa kwenye jamii wanayoishi, wamekwepa. Lakini anakuja kukamatwa kwenye eneo moja tu, pengine hata la zinaa au ngono. Anasema sasa huyu nitampelekea mwanaume au mwanamke ambaye hatachomoa, lakini akitoka naye tu matatizo yataanzia pale. Ndio maana napata nafasi nitawafundisha namna ya kulinda nafasi yako unapokuwa ni mtumishi wa serikali au kiongozi au mfanyabiashara. Nafasi yoyote inalindwa. Na mkitaka mjue ni kwamba dunia ya leo kinachopiganiwa cha kwanza kabisa ni nafasi. Yaani nafasi ndio inapiganiwa. Ndio maana watawala wako tayari kuwaua wanaowapinga kwa sababu ya nafasi walizokaa. Ukitaka upigane na mtu yeyote, gusa chanzo cha mkate wake. Gusa chanzo cha mkate wake uone. Kwa dunia ya leo kinachotafutwa ni nafasi. Ndio maana hata Herode aliposikia kwamba kuna mfalme amezaliwa, akapata wasiwasi. Unajua wasiwasi ilitokana na nini? Alijua kabisa kwamba huyu anayetajwa kama mfalme anakuja kunitoa kwenye hii nafasi yangu. Ndio maana akaamuru, aha, kama ni kwa mazingira hayo, naamuru watoto wote wa kiume chini ya miaka 2 mpaka umri 0 wauawe. Kwa nini wanauawa? Herode alikuwa analinda nafasi yake. Rais Savimbi wa Angola miaka hiyo alipokuwa rais wa nchi ile, alikuwa anakata watoto wa kiume vidole. Maana yake ni kwamba wasije wakawa wakubwa wakaja wakampindua kwenye ile nafasi aliyopo. Mchepuko leo, kuna mtu anaweza akawa yuko kwenye ndoa yake, lakini ameshikilia tu cheti. Mwenye nafasi ni mchepuko. Mchepuko katafuta nafasi, kama ni lugha nzuri katoa, kama ni mapenzi katoa kweli, kama ni kila kitu katoa. Anachokitafuta ni nafasi. Wewe uko kwenye ndoa umeshikilia ile cheti, ila anayesikilizwa ni mchepuko, anayeamua ni mchepuko. Hujawahi kukutana na bosi kwenye ofisi akatoka na sekretari? Anayesikilizwa kwenye ile ofisi nzima ni yule sekretari. Hata viongozi wake waandamizi wengine hawasikilizi nafasi. Kwa hiyo vipi, wewe umetolewa kwenye nafasi uliopo au bado upo upo au uelewi? Tumsifu Yesu Kristo. Usipokuwa na nguvu za kiroho, shetani anaweza akaamua uolewe na nani au uoe nani, akiwa na misheni maalum. Maanake anajua huyu sawa aolewe na huyu, lakini hawatadumu hii ndoa.
Wataona watakaa miaka 6, miaka 2 ya upendo, miaka 3 ya ngumi, baada ya hapo talaka. Kamuulize Padri Kurwa kesi anazokutana nazo. Anaambia akiwauliza miaka ya upendo mlikaa mingapi? Mmoja. Baada ya hapo ngumi zilikuwa zinatembea kama vile tuko Central. Anajua kabisa huyu na huyu wakiolewa hawawezi kudumu. Jambo lingine au la tatu, shetani anaweza akaharibu uzao wako katika ulimwengu wa kiroho. Anaweza akaharibu, na familia nyingi zimeharibiwa kwenye ulimwengu wa kiroho, zimeharibiwa kwamba hii sasa itakuwa ni familia ya uharibifu au itakuwa ni familia yenye mwendelezo wa matukio mabaya kwenye maisha. Ndio maana unaweza ukakuta familia zingine mwamba kwenye hiyo familia wapo watu ambao yani ni wauaji, wauaji wa maneno au wa vitendo. Familia yenye uharibifu, na kizazi cha hiyo familia kinaharibika. Unajua ni kwa nini? Shetani anaweza akaona kwenye kiuno cha mwanaume amebeba mbegu za watu wa aina gani. Anaweza akaona kwenye tumbo la mwanamke kuna uzao wa aina gani. Ngoja niwasomee kama mwelewe. Ngoja niwasomee Mwanzo 12. Mwanzo 12. Mwanzo 12. Mwanzo 12. Kuanzia ule mstari wa 7. Na wasomea hapo. Umepapata 7. Mwanzo 12. Mwanzo 12 mstari wa 7.
Mwanzo 12 aya ya 7, neno la Mungu linasema, Mungu akafanya anga.
Mwanzo 12.
Mungu akafanya anga. Mwanzo
Mwanzo 12:7
12:7.
inasema hivi: Bwana akamtokea Abraham akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki mwa Betheli, akaipiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliita jina la Bwana, akaliitia jina la Bwana. Naye Abraham akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Basi kulikuwa na njaa katika nchi ile. Abraham akashuka Misri akae huko kwa muda, maana njaa ilikuwa nzito katika nchi. Ikawa alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, basi akamwambia, tazama, najua ya kuwa u mwanamke mzuri wa uso, basi itakuwa Wamisri watakapokuona watasema, huyu ni mkewe, kisha wataniua mimi na wewe watakuacha. Watakuacha hai. Tafadhali useme wewe u ndugu yangu, iwe heri kwangu kwa ajili yako, na nafsi yangu iishi kwa ajili yako. Basi ikawa Abrahamu alipofika Misri, Wamisri wakamwona huyo mwanamke ya kwamba yeye ni mzuri sana. Wakuu wa Farao wakamwona nao wakamsifu kwa Farao. Basi yule mwanamke akachukuliwa nyumbani mwa Farao, naye akamtendea Abraham mema kwa ajili yake. Naye alikuwa na kondoo na ng'ombe na punda waume na watumwa na wajakazi na punda wake na ngamia.
Lakini Bwana akampiga Farao na nyumba yake mapigo makuu kwa ajili ya Sarai mkewe Abraham. Ndipo Farao akamuita Abraham akasema, ni nini hili ulilonitendea? Mbona hukuniambia ya kuwa huyo ni mkeo? Mbona ulisema huyo ni mbu langu, hata nikamtwaa kuwa mke wangu? Basi sasa huyo mke wako umchukue uende zako. Farao akawaagiza watu kwa ajili yake, wakampeleka njiani na mkewe na kisha na kila alichokuwa nacho. Tumsifu Yesu Kristo. Ukirudi Mwanzo 11 mstari wa 30 inasema, na Sarai alikuwa tasa, hakuwa na mtoto. Tumsifu Yesu Kristo. Lakini Mungu huko anamwambia kwamba nchi hii nitawapa nini? Uzao wako. Mbingu zinajua kwamba Sara ana nini? Ana uzao ndani yake. Lakini watu mtaani wanamuona Sara ni nani? Ni tasa. Sasa fikiria mwanamke wa miaka 70 au 80, mfalme anamuhitaji. Anamuhitaji wa nini? Anamuhitaji mwanamke ambaye ni tasa. Sarai alipofika, wafalme ama wasoma nyota wa Misri walipomuona Sara wakajua kwamba huyu Sara tumbo lake limebeba wafalme. Kuna mtu ananielewa? Limebeba nini? Wafalme. Kwa hiyo hizo habari wakampa Farao, na Farao akamtamani, si kwa sababu anataka atoke naye, hapana. Anatoka na mtu wa miaka 70 80, anapeleka wapi? Anataka ule ufalme ambao uko kwenye tumbo la nani? La Sara. Ndio maana Mungu akamwambia Farao kwamba huyu mwanamke ukilala naye tu na kuua, kwa sababu Mungu hakutaka Farao au najisi ule ufalme ambao Sara ndani yake amebeba nini? Ufalme. Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo ndio maana unaweza ukawa kweli umebeba destiny kubwa kwenye maisha ya kwako, umebeba hatima kubwa kwenye maisha ya kwako, lakini hiyo hatima ikaharibiwa bila wewe kujua ilivyoharibiwa. Shetani anakuwa anajua kwamba huyu amebeba uzao wa aina gani? Amebeba uzao wa baraka. Sasa huu uzao wa huyu kijana, huyu mwanaume, huyu mwanamke utakuja uwe tishio tu najisi. Kwa nini Mungu hakumruhusu Farao alale na Sara? Alijua huyu akiingia hapa, na wasoma nyota walikuwa tayari wameona kwamba tumbo la Sara ndani yake kuna wafalme. Ndio maana tunaposema chagua mtu wa kuoa au kuolewa naye, tunamaanisha. Na hivyo wadada wa siku hizi wanavyopenda kuolewa, Mungu anaweza akawa ameweka ufalme ndani yako na hujapata mume kwa muda mrefu, akalitoa jamaa huko Liisa, akalileta na gari, akasema huyu ili tuharibu uzao wake, ngoja tutoe upande wa pili. Akamleta Isa. Isa akakupiga renji ya kutosha. Mpe kwanza gari, aiwike kwanza, changanyikiwe kwanza, aone haya mwanaume ndo huyu. Oa, weka ndani, alafu asifanye kazi. Baada ya hapo uzao wake hautaenda mbali. Ndicho ambacho Farao alikuwa anataka akifanye kwa Sara. Leo unatoka na kila mwanamke, unajua amebeba mikosi gani? Nilikutana na dada mmoja pale Geita, ni mfanyabiashara wa madini GGM. Nilishangaa kwa nini amekuwa wazi sana kwangu. Akasema mimi hela zangu natoka na wanaume wazuri ambao nyota zao zinawaka, na nikishatoka nao tu hao mambo yangu yanakuwa mazuri. Kamwangalia, nikamwambia kwa hiyo unataka kutoka na mimi? Lakini unaweza ukaangalia maisha ya watu yanavyoharibiwa. Kwa unapoenda kule pengine kwenye miungu mingine inakwambia sasa, ili uendelee kuwa kwenye piki, tafuta design ya wanawake wa aina hii.
Tafuta design ya wanaume wa aina hii. Tunao wadada wengi, mbona wanatoka na wabunge na mawaziri? Mbona maisha yao yako vile vile? Hawajajenga, hawana magari, ni ile sifa tu kwamba anatoka na mheshimiwa mbunge, toka na mheshimiwa waziri. Akifika hapo anaanza kujiuliza, si kwa nini, sio amenipendea nini? Labda ni hips zangu ndo zimesababisha amenipendea mimi. Mbona na wabunge wenzake amewaacha amekuja kwangu? Kuna kitu ameona kwako kwamba huyu nikitoka naye piki yangu ya kisiasa itaendelea kuwa nzuri. Halo. Wewe kukutana na mwanaume aliyekuwa anafanya biashara kubwa sana na nzuri, alipooa tu akatoka kwenye ramani za kibiashara. I have a friend of mine alikuwa anafanya kazi BOT. Alipooa tu akafukuzwa kazi. Nikamwambia kishampata mwanamke mzuri na nini, hauambiliki. Unamuuliza umesali? Kuna wanawake na wanaume wengine wana visimati vibaya kweli, ukitoka nao umeisha. Lakini kuna wengine wana bahati, ukitoka nao akawa business partner, unawini kwenye maisha. Halo. Nafikiri mmeona. Sasa kwa sababu shetani hawezi akaja kukupiga live live hivi, anakutengenezea kwanza mazingira. Hebu tusome Zaburi, mitego, Zaburi ya 31 mstari wa 4. Zaburi ya 31 mstari ule wa 4. Zaburi ya 31 ule mstari wa 4.
Zaburi ya 31 aya ile ya 4, neno la Mungu linasema, utanitoa katika wavu
Utaniokoa katika wavu
walionitegea kwa siri,
walionitegea kwa siri,
maana wewe ndiyo ngome yangu.
maana wewe ndiyo ngome yangu. Mzaburi Daudi anamwambia Mungu, wewe ndio utaniokoa kutoka kwenye mtego wa walionitegea kwa siri. Maana yake ni kwamba mitego ya shetani yote anayoitega kwa nasa wa Kristo ni ya siri. Mipango yote anayotengeneza ya kuangamiza ni ya siri. Mbinu zote anazozitengeneza ni za siri. Sasa utajuaje kwamba umetegewa mtego wa aina hii? Utajuaje kwamba kazini kuna skendo linatengenezwa kwa ajili yako? Utajuaje kwamba wafanyabiashara wenzako kuna skendo wanakutengenezea? Utajuaje kwamba wanasiasa wenzako kuna skendo wanakutengenezea? Utajuaje kwamba walimu wenzako kuna skendo wanakutengenezea? Daudi anasema wameshanitengenezea kwa siri, lakini nakuamini wewe Mungu utaniokoa kutoka kwenye hii skendo ama kwenye huu mtego walionitegea. Sasa unaweza ukajiuliza kwamba mbona huyu sijamkosea, kwa nini anataka kuniangamiza? Mbona huyu sijawahi kumchukulia mke au mume, kwa nini anataka kuniangamiza? Mbona huyu biashara anayofanya ni tofauti na biashara anayofanya mimi, kwa nini ananionea wivu? Mbona huyu pengine hata nyumba aliyojenga pengine ni nzuri kuliko ya kwangu, lakini mbona ananionea wivu? Jibu lake liko kwenye Zaburi ya 35 mstari wa 7. Zaburi ya 35 mstari wa 7. 35 mstari wa 7.
Zaburi ya 35 aya ya 7, neno la Mungu linasema, maana bila sababu
Ehe. Maana bila sababu, sikiliza Daudi anavyosema, maana bila sababu
wamenifichia wavu,
wamenifichia wavu.
bila sababu wamenichimbia shimo nafsi yangu,
Bila sababu wamenichimbia shimo na nafsi yangu.
nafsi yangu.
Ehe. Imeisha? Asante. Daudi anasema bila sababu Bila sababu. Maana bila sababu wamenifichia wavu. Bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Bila sababu. Kuna mtu, unajua hakuna sababu za kumchukia mtu. Kuna mtu mwingine anaweza akakuchukia tu bila sababu. Kwa Afrika maendeleo ya mtu huwa yanampa kero Mwafrika mwenzake. Kupanda kwako nafasi kunampa wivu unayefanya naye kazi. Kupata kwako pesa kunampa wivu unayefanya naye kazi. Bila sababu, hujamdhuru, hujamsababishia akapata maumivu ya nafsi, hujasababisha akafukuzwa kazi. Bila sababu anakuchimbia shimo la kuzika ndoto zako. Bila sababu anakuchimbia shimo la wewe kufilisika. Bila sababu anaweza akafanya lolote analotaka juu ya maisha yako. Kwa hiyo ni vizuri sana na ni muhimu sana kila wakati uwe macho. Mtume Petro, waraka wa kwanza wa Mtume Petro ile sura ya 5 mstari wa 10, mstari wa 8 mpaka wa 10, ana jambo analizungumza pale. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro. Waraka wa kwanza wa Mtume Petro
Sura
ya 5, sura ya 5 mstari wa 8 mpaka wa 9, wa 10.
Waraka wa kwanza wa Mtume Petro sura ya 5 aya ya 8 mpaka ya 10.
Aha. Mpaka ya 10.
Neno la Bwana linasema, muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
kama simba aungurumaye huzunguka zunguka
kama simba aungurumaye huzunguka zunguka
kuitafuta, akitafuta mtu ammeze.
akitafuta. Muulize jirani yako, wewe umemezwa au bado? Maisha yake yanaonyesha amemezwa au bado? Au yuko kwenye harakati za kumezwa? Msifu Yesu Kristo. Akitafuta tafuta mtu afanye nini? Ameze. Hebu endelea.
Nanyi mpingeni huyo
Nanyi mpingeni huyo
mkiwa thabiti katika imani, mkijua ya kuwa mateso yale yale yanatimizwa kwa ndugu zenu walioko duniani.
mkiwa thabiti. Aha. Ndio. Aha.
Na Mungu wa neema yote aliyewaita kuingia katika utukufu wake wa milele katika Kristo, mkiisha kuteswa kwa muda kidogo, yeye mwenyewe atawatengeneza na kuwathibitisha na kuwatia nguvu.
Aha. Ndio. Kumbe kuna kuteswa kidogo. Msifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Mwambie jirani yako utateswa kidogo.
Tateswa kidogo.
Kuna kuteswa kidogo. Kuna kupima imani yetu. Mimi ninachokiamini kwenye haya maisha, kuna mitihani mingine tunayokutana nayo ambayo inatusogeza karibu na Mungu au inaimarisha imani yetu. Naamini kabisa. Lakini hii ni mitihani ambayo hata inapokuja kwenye maisha, ndani ya nafsi zetu tunakuwa na amani, ndani ya nafsi zetu tunakuwa na furaha. Lakini kuna mitihani mingine sio mapenzi ya Mungu. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Haiwezekani kwamba umefunga ndoa mwaka uliopita, mume wako anafariki mwaka unaofuata. Hapo sio mapenzi ya Mungu. Huwa siamini hivyo. Haiwezekani kwamba umepata mtoto mwaka huu, baada ya miezi kadhaa anafariki. Mimi siamini katika hilo. Haiwezekani kwamba umepewa watoto wazuri, umewalea, umewakuza, umewasomesha, alafu wote wakaja wakawa mashoga. Siamini kwamba ni mpango wa Mungu. Haiwezekani kwamba watoto wako wote uliowapeleka kwenye shule za gharama wamesoma, hawatakosa ajira wote. Siamini kwamba huo ni mpango wa Mungu. Kuna mipango mingine ambayo Inatengenezwa na yule nyoka wa kale. Lakini leo tupo hapa kumwambia yule nyoka wa kale kwamba pamoja na mitego yake na mipango yake na hila zake na mbinu zake, tutasimama imani katika imani na tutashinda kwenye kila jambo. Whatever, kwamba tutapita kwenye majaribu ya moto, sawa. Whatever, kwamba tutahangaishwa, sawa. Whatever, kwamba tutaanguka mara nyingi, sawa. Lakini tutasimama imani katika kumtumainia yeye ambaye alituumba kwa sura na mfano wake. Mbinu nyingine ambayo shetani anaweza akaifanya kwenye ulimwengu wa kiroho, shetani anaweza akaharibu afya yako kwenye ulimwengu wa kiroho. Anaweza akaharibu afya yako, pengine akakutia hata ukilema, au akakupa ugonjwa ambao utakuweka kitandani miaka na miaka, kwa sababu ameona destiny au ukubwa wa ndoto ulionao. Ukiendelea kuwa na uzima wa afya utamsumbua siku za usoni. Anaweza akatengeneza ukapata ugonjwa, ugonjwa ukakuweka ndani, au ukapata ulemavu. Ulikuwa na viungo vyote ukapata ulemavu, ukaishia kusema ni mapenzi ya Mungu. Ulijipangaje? Kwa sababu sio kila tunachokutana nacho kwenye maisha ni mapenzi ya Mungu. Mengine ni mapenzi ya binadamu, mengine ni hila tu za watu, nyingine ni kanuni tu za watu. Sio mapenzi ya Mungu kwamba mtu aje aroge watoto wako wasifanikiwe kwenye maisha, sio mapenzi. Lakini umekaaje kiroho? Mahusiano yako na Mungu yakoje? Mungu unampa nafasi ya ngapi kwenye maisha yako? Mungu unampa muda gani kwenye maisha yako? Bahati mbaya dunia ya leo tunakutana na watu wanaolalamika baada ya kuwa mambo yao yameharibika. Leo wanakuja wanasema, mimi mambo yangu hayaendi, nimefukuzwa kazi, nimefilisika, nimeachika, nina watoto hawanielewi, nina uzao ambao sijui mwisho wake utakuwaje. Tuna Wakristo ambao wanajuta baada ya kukutana na matokeo, yaani mambo yameshaharibika, ndo anakumbuka kwamba ameshajaribu kila kona, yaani ameenda kwa mganga akashindwa, akaenda kwa nabii fulani akashindwa, akaenda wapi akashindwa, ndo anarudi sasa anasema, padre, mambo yangu yamegoma. Ulikuwa wapi? Tunao watu ambao leo akiwa na milioni 100 kwenye mfuko anajisikia. Tunao watu ambao leo akiwa na bilioni 1 kwenye mfuko hahitaji hata kusali, anataka abembeleze tu, mheshimiwa, tunaomba usali. Lakini mambo yanapoenda up and down, anarudi anatoa story kwamba nilikuwa na uwezo wa kufanya hiki na kile na kile. Ehe, sasa hivi una uwezo wa kufanya nini? Anasema sasa hivi sina uwezo wa kufanya chochote. Alipokuwa na mamlaka, alipokuwa na pesa, alipokuwa na afya nzuri, alimpa Mungu nafasi ya ngapi? Tuna wafanyabiashara ambao kwa mwaka mzima anafanya biashara, lakini hata ukimwambia kwamba anaenda kwenye semina haelewi. Subiri afilisike, kila kongamano ataenda. Lakini akiwa anaona kwenye mzunguko ulioko pale ni mzunguko mzuri, semina ikatangazwa hapa kanisani, atakwambia niko busy, niko busy, niko busy, nipo busy, nipo busy, nipo busy. Mambo yakipasuka haelewi. Tuna wafanyakazi leo, alipokuwa hana kazi alikuwa anamuomba Mungu kwamba naomba unipe kazi, lakini akipata ile kazi anasahau kile alichomwahidi Mungu. Kuna mtu mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye ofisi moja.
Akafukuzwa. Alipofukuzwa akaenda akasimama nje ya ile ofisi, akasema wote watakaofanya kazi kwenye hiyo ofisi hawatafanikiwa kwenye maisha. Maana yake ni kama alikuwa na ilani ile Na ngoja nikwambie, chochote tunachokizungumza kwenye hii dunia bado kinaishi.
Ofisi.
Yaani ukitaka Mungu akuoneshe maneno yote uliyowahi kuyatamka, anaweza akakuletea yote kama yalivyo. Maana yake ni nini? Ardhi huwa inasikia. Kwa hiyo chochote ambacho umewahi kukitamka, ardhi imekirekodi. Halo?
Hello.
Kuna mtu ananielewa? Kwa hiyo unapokuwa na nafasi, hakikisha Mungu unamweka kipaumbele. Na tuko kwenye dunia ambayo kila eneo la wito wetu kuna vita. Kwenye ndoa vita ipo, kwenye upadre unaweza ukakutana hata wanashikiana ngumi, upo. Kwenye utawa upo, ule ubinadamu upo, lakini tunachotumainia ni neema ya Mungu kutuokoa. Neema ya Mungu tu itusaidie. Ni kweli kila mmoja aliyekaa hapa akiangalia historia ya maisha yake anaona kwamba kuna mahali nilikosea, lakini anatumaini kwamba neema ya Mungu itamuokoa. Na ndio maana tumekuja jioni ya leo, Mungu abadilishe historia ya maisha yetu, atutoe kwenye wavu tuliotegewa bila sisi kujua, atutoe kwenye makaburi tuliochimbiwa bila sisi kujua, atutoe kwenye mashimo tuliyotabiriwa bila sisi kujua, atutoe kwenye mwanzo mbaya au mwisho mbaya unaotabiriwa juu ya maisha yetu bila sisi kujua. Inawezekana wewe unaishi hapa au uko hapa sasa hivi, lakini kuna watu wamepanga kwamba huyu mwezi wa sita afukuzwe kazi, huyu mwezi wa sita au na kesi mahakamani, huyu mwezi wa sita afiwe, huyu mwezi wa sita biashara yake iondoke, huyu mwezi wa sita iwe hivi. Lakini ashukuriwe Mungu, mwaka huu hakuna atakayepoteza kitu chake. Na ninakuombea mwaka huu usipoteze chochote kwenye uzao wako au kazi yako au familia yako au nini, uwe salama. Lakini huu salama utategemeana nguvu ulizonazo kiroho. Una nguvu gani kiroho? Una nguvu gani kiroho? Una nguvu gani kiroho? Umekaaje vipi na Mungu? Ndio maana yote tunayoyafanya leo yanaamuriwa na ulimwengu wa kiroho. Ukikaa vizuri katika ulimwengu wa kiroho, ulimwengu wa sala, ulimwengu wa toba, ulimwengu wa kumlilia Mungu, ulimwengu wa kujipatanisha vizuri naye, haya maisha, haya mahangaiko, hizi shida utazisikia nyumba ya pili. Lakini si kwamba hautapata changamoto. Changamoto utazipata kama binadamu. Lakini si kwamba hautapitishwa jangwani, utapitishwa jangwani. Lakini si kwamba hautawambwa msalabani, utawambwa msalabani. Lakini kitu kimoja na kuhakikishia, utakuwa na amani ndani yako. Utakuwa na amani ndani yako. Lakini kama uko loose pembeni, unaweza ukajikuta unapoteza kila ulichokuwa nacho, unaanza upya. Ukiangalia umri umeenda, ujiulize sasa hii itakuwaje? Ukiangalia nafasi uliyokuwa nayo umeshaipoteza tayari, si itakuwaje? Ukiangalia nature ya familia yako, unasema mimi ndo nilikuwa tegemeo, bila hapa sitoboa. Jioni ya leo namuomba tu Mungu akupe mwanzo mpya wa maisha yako. Whatever hata huko nyuma umezingua au umefanyaje, huyu ni Mungu wa kutengeneza mwanzo ulioharibika na kutengeneza mwisho mzuri.
Mwanzo ulioharibika na kutengeneza habari njema. Kwa hiyo nawaomba wana wa Mungu, vita vyetu kama Paulo alivyosema sio vya damu na nyama. Na wakati mwingine huwa unapata muda wa faragha wa kukaa, wa kumwambia Mungu, nioneshe mbinu, mitego na hila zilizopangwa juu ya afya yangu, juu ya kazi yangu, juu ya wito wangu, juu ya ndoto zangu, juu ya familia yangu, na Mungu aweze kukuonesha na kukutegulia hiyo mitego ambayo wameiweka kwa siri bila wewe kujua kwamba wameiweka upande gani. Halo? Nilitaka leo tusali nafikiri almost saa nzima. Kwa hiyo nataka tusali juu ya vitu viwili leo. Nataka tusali juu ya kuombea mwaka wa 2024 uwe mwaka wa baraka na neema kwenye maisha yetu, lakini tutaendelea na prayer point yetu ya kusali mbele ya Yesu Ekaristi juu ya kazi zetu na biashara yetu. Na kesho nitafundisha namna unavyoweza kulinda nafasi yako kama mfanyakazi, kama mfanyabiashara, kama mkulima au kama mtu mwingine yeyote yule. Nafasi ulionayo unawezaje kuilinda katika ulimwengu wa kiroho na kimwili? Unawezaje? Tunaelewana watu wa Mungu eh? Kwa hiyo na kesho tutaombea mwisho wetu uwe mzuri, mwisho wa vizazi vyetu uwe mzuri, mwisho wa afya zetu uwe mzuri, mwisho wa kazi zetu uwe mzuri, mwisho wa biashara zetu uwe mzuri, mwisho wa ndoto zetu uwe mzuri, mwisho wa kila tunachokimiliki ambacho ni chema kwenye maisha ya kwetu uwe mzuri, uwe mzuri. Kuna watu tuna ndoto lakini sasa hivi zimeshakufa. Tuna matumaini makubwa lakini yameshapotea. Kuna watu tuna changamoto za kiafya hatujui zimetokana na nini. Mwisho wetu uwe mzuri. Kwa hiyo tutaingia sasa kwa ajili ya kuabudu Yesu wa Ekaristi. Tunaelewana eh? Mwendo ni ule ule, tutatizama huku kwa ajili ya kusali mbele ya Yesu wa Ekaristi. Kwa hiyo kwa sababu tunataka tutumie kama saa nzima, nafikiri tuanze mapema. Mko tayari? Mko tayari? Maana wengine jana pengine nusu saa tu magoti yakawa hayana ushirikiano. Kama unaona afya yako pia hainanili sana, unaweza ukakaa. Lakini jambo moja nataka, tunapoanza kusali tunaomba tutoe sauti. Yaani usisali kama vile kuna mtu unambembeleza chumbani. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amen.
Kwa nini? Kwa sauti. Tunaelewana watu wa Mungu eh? Tunaelewana eh? Tunaelewana eh? Ehe, ndicho ambacho tunataka tukifanya leo tunapoenda kuabudu Yesu wa Ekaristi. Lakini nataka pia niwaoneshe kitu ambacho unaweza ukakifanya ukiwa sehemu yoyote ile duniani, mahala popote pale duniani. Labda niwaulize swali. Wafanyabiashara tupo eh?
Ndio.
Wafanyabiashara tupo?
Ndio.
Wafanyabiashara tupo?
Tupo.
Mpo eh?
Tupo.
Ngoja niwaulize swali. Ni nani amewahi kutoa sadaka ya kulinda biashara yake? Kulinda biashara yake. Inalindwa na nini wewe sasa? Au hujaelewa swali? Ni nani amewahi kutoa sadaka ya kulinda biashara yake?
Mmoja, mwingine huyu, mwingine huyu hapa. Wafanyakazi tupo? Tupo. Nani amewahi kutoa sadaka ya kulinda kazi yake, nafasi aliyonayo? Yaani kama wewe ni bosi, nalinda nafasi ulionayo. Ni huzuni au aka kana rekodi imeshika?
Hamna.
Ana hivi vitu mimi hata sivijui. Ni huzuni. Wakulima tupo?
Tupo.
Tupo. Kuna mtu mmoja, ngoja tu hata nimtaje jina, anaitwa, kwa sababu hamfahamu, anaitwa X. Najua hamfahamu. Sio X huyo, naona wadada wanaanza kuniangalia. Sio X huyo unaijua wewe. Huyu mwamba kwa muda mrefu, yeye kazi yake amekuwa ni kwa ajili ya kuharibu kazi za watu. Yuko tayari atoe kila anachokijua. Mkishatofautiana naye tu kidogo, atatafuta hata waganga zaidi ya 10 kwa ajili yako, na kila hela utakayokuwa unapata haitakaa. Na kama ulikuwa na nafasi, misukosuko utakayokutana nayo huko kazini, utaomba kuacha mwenyewe. Kwa hiyo tupo tu, hatuelewi. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa hili ni jambo la muhimu sana. Kuna waziri mmoja hapa Tanzania mwaka huu nafikiri. Mwaka huu. Sasa siku hiyo amenipigia simu. Ilikuwa saa 11 za jioni, asubuhi. Kama dakika 28 hivi. Nikasema huyu anapiga simu usiku huu, anataka nini huyu? Akamwambia kaka, nikamwambia naam. Za asubuhi, sema salama. Akaniambia jana nilikuwa na kazi nyingi sana ofisini na nimekuwa mtu wa mwisho kutoka ofisini jana, na mimi ndo nilifunga mlango wa ofisi yangu, lakini nimekuwa wa kwanza kwa sababu kuna viporo na vimeo niliviacha. Nimekuwa wa kwanza kufika wapi? Ofisini. Okay, lakini nimefika ofisini, kiti changu nilivyokiacha sivyo kilivyo. Nikamwambia una kiti cha kuzunguka au una vile viti ambavyo kikaa pale kimekaa vizuri? Akasema na hivi viti virefu vya kiheshimiwa heshimiwa hivi kama hivi vya kihakimu na nini hivi. Umeelewa? Sema sawa. Akasema sasa mimi nilikiacha kiti changu vizuri. Kwa mfano si amekiacha kiko hivi, eh? Si unaona kiliko angalia. Sasa alipokuja asubuhi akakuta kinaangalia huko. Hakumaliza wiki mbili akawa ametolewa kwenye ile nafasi aliyopo. Ngoja niwaambie wafanyakazi, nafasi ulionayo kuna mtu anaitaka. Iwe anataka awe pale au iwe anataka tu utoke pale. Nafasi ulionayo kuna mtu ana, biashara ulionayo kuna mtu ana, hata kama anataka ifanye au iishe tu hivyo hivyo, kuna mtu anaitaka. Hata afya ulionayo kuna mtu anafanya nini? Hujawahi kuona mtu anachukizwa tu na mtu anavyotembea. Anasema huyu dada anatembea kwa nyodo sana, amekukosea nini? Yaani hivyo tu, bila sababu. Kuna mtu mwingine anachukizwa hata namna unavyokula, namna unavyoongea, bila sababu. Tumesoma hiyo Zaburi ya 35 mstari wa 7 Kwamba wameamua tu kuichimbia shimo nafsi yangu bila sababu. Kwenye hii dunia, kama unataka uwe salama, uchague mambo mawili: uwe kwa Mungu sana au uroge sana huko. Ukiwa katikati cha moto utakiona, maana ueleweki uko wapi, uko huku au huku. Ukiminywa tu kidogo unaenda huko, wakiongeza spidi unarudi tena huko. Yaani wewe ni wa kwenda na kurudi, kwenda na kurudi, haieleweki ni Mkristo au mpagani. Na wengi wetu hasa Wakatoliki tuna huo uvuguvugu. Halo, kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Ehe. Sasa ningetamani hili jambo ulifanye kuanzia huu mwaka uone mafanikio, na usije ukaacha kwenye maisha yako yote. Kwa mwaka walau unatoa sadaka kama mara tatu tu kwa ajili ya kulinda nafasi uliopo. Walau kila baada ya miezi mitatu unajipanga, unatoa sadaka. Tena wakati mwingine tunasema hizi ni sadaka ya siri. Unatoa sadaka ya siri kulinda nafasi ulionayo. Leo ni mwalimu au askari polisi, kesho ukikutana na kesi ya kutengenezewa kwamba umelawiti, unarukaje hiyo kesi? Unarukaje? Na umetengenezewa tu. Kwani Potifa alifanyaje? Akasema huyu Yusufu alikuwa anataka kunibaka na yenyewe ndio alikuwa anamtaka. Mwamba baada ya kuruka akasema huyu ndio alikuwa anafanya nini? Ananitaka. Na kuna watu leo umeaibika, majina yenu yamechafuliwa kwenye jamii, kwenye nchi, kwenye taasisi mnazofanya, kwenye kazi, kwa sababu tu ya watu wasiotaka mema juu ya nafasi ulionayo, kazi ulionayo, pengine hata na afya ulionayo. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Hakikisha unatoa sadaka ya kulinda nafasi yako. Unaweza ukawa unaona ni kacheo kadogo tu, lakini kuna mwamba mahali fulani anakataka, kisa hamna. Sasa ukishindwa ni wewe, nimekupa siri. Tumsifu Yesu Kristo. Au unataka nifafanue zaidi? Natakiwa tuabudu. Nitafafanua kwa kesho. Nafikiri tunaweza kuanza trial mwaka huu, si ndio hivyo? Kwenye semina hii, si ndio hivyo? Unaanza, lakini pia haumpi mtu yeyote, unampa kuhani. Unampa nani? Unampa nani? Kuhani. Hivyo tunaelewana eh? Ehe. Kwa hiyo kama ulikuwa hujawahi kutoa, naomba mwaka huu utoe. Ukitoa mwezi wa tatu, pengine unaweza ukaenda mwezi wa saba huko na mwisho wa mwaka ukaweka kwa ajili ya kulinda nafasi ulionayo. Kuna watu wanaenda kwenye miungu yao kulinda nafasi walizonazo, wanapewa wanachopewa, wanapewa wanachopewa. Na rafiki yangu mmoja alikuwa ananichekesha kwamba alikuwa na bosi mmoja akikalia tu kile kiti ile asubuhi, kwanza akifika tu kazini asalimiani na mtu. Akishakaa kwanza kwenye kale ka kiti chake akazunguka akaongea alishoongea, ndo anaweza akaongea. Hii dunia ina mambo nyie. Kaa kwenye kiti chake akazunguka akazunguka basi. Na ni imani yake. Unajua kila jambo linafanya kazi kutokana na imani ulionayo. Sio kama tunaelewana? Yeye anaamini hivyo, lakini na wewe unatakiwa kuamini kule unakoamini. Unaamini wapi? Halo? Kwa hiyo mwaka huu tutaanza. Mwambie jirani yako tutaanza. Tutafanya nini? Tutaanza. Na uendelee na mfumo huo huo. Sije ukasubiri tena nikaja ndo ukaanza nimekumbuka. Sio mambo yakianza kuharibika unaanza kunipigia mwalimu, huku sielewi, sielewi, sielewi. Uelewi nini? Nimefukuzwa kazi na Sasa mimi nitakupa kazi naitoa wapi mama? Tumsifu Yesu Kristo. Basi tukae kama tulivyokaa jana, nafasi za kutosha, na tuanze kuabudu Yesu wa Ekaristi.
Ya leo tunasadiki ufalme wako na neema yako juu ya maisha yetu. Kila nafsi iliyoko mbele yako jioni ya leo, wanawake kwa wanaume, wafanyakazi, wafanyabiashara, vijana, wazee, watoto, wamekusanyika mbele yako jioni ya leo, kwanza kabisa kukushukuru kwa kuwalinda na kuwakinga na hatari mbalimbali za kiroho na kimwili. Tunakurudishia shukrani kwa namna ambayo hatuwezi kueleza makuu yako ambayo umeweza kuyatenda kwenye maisha yetu. Tunakiri kwamba mara nyingi tumekuwa mbali na wewe, mara nyingi tumeshindwa kuyasikiliza mafundisho yako, mara nyingi tumeshindwa kukuheshimu vile inavyopaswa, mara nyingi tumeshindwa kukaa na kukusikiliza, mara nyingi pengine tumekupokea pasipo mastahili, mara nyingi tumekuwa wavivu wa kuvutika kuja kuzungumza nawe. Ee Yesu wa Ekaristi, mara nyingi ubinadamu wetu, tabia zetu, makuzi na malezi yetu yametufanya tuwe wanyonge wa kukusogelea. Mara nyingi kazi za dunia hii, mihangaiko, majaribu, mateso, kujisahau kumetufanya tusikusikilize kwa kina. Wakati mwingine macho yetu ya kibinadamu yameshindwa kukuona kwa imani na kukupokea kwa imani. Wakati mwingine tumekuacha na kwenda kuhangaika kusikokuwa na majibu rasmi, na tukajikuta tunakukosea zaidi na tunaenda kinyume na yaliyo mapenzi yako. Jioni ya leo tunasadiki na tunaomba utusamehe kwa yale ambayo tumeyatenda, pengine kwa kuamini, pengine kwa sababu ya msukumo wa ndani wa mahangaiko yetu, pengine kwa majaribu tuliyopitia, pengine kwa maumivu tuliyoumizwa na wapendwa wetu na wale tulioamini na kuwapa nafasi katika maisha yetu. Mara nyingi tumeshindwa kuona msaada wako pale tulipoanguka, pale tulipolia, pale tulipohuzunika.
Lakini basi yote haya tunayakabidhi mikononi mwako. Tunakuja mbele zako tukiwa na majeraha mengi kwenye mioyo yetu. Tumejeruhiwa kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye wito, kwenye familia tunazotoka. Tumejeruhiwa na mabosi wetu, wake zetu, waume zetu, watawa wenzetu, vijana wenzetu, wafanyakazi wenzetu. Kuna namna wametuumiza na tumebaki na hisia za uchungu sana kwenye mioyo yetu. Wewe uliyesema, njooni kwangu enyi nyote mlemao na kusumbuka na mizigo, nami nitawapumzisha. Tunayasadiki maneno haya, na jioni ya leo tunaleta mahangaiko yetu, shida zetu, malalamiko yetu, furaha yetu, mipango yetu, ndoa zetu, wito wetu, mipango yetu, tunaileta jioni ya leo. Na jioni ya leo tunakuomba uweze kututua mizigo ambayo kwa akili zetu, kwa elimu zetu, kwa vipato vyetu, kwa umaarufu wetu tumeshindwa kuyatatua.
na tumeshindwa kukaa vilivyo vyema. Lakini tunasadiki kwamba wewe ni niko ambaye niko. Niko ulimwambia Musa, enenda uambie wana wa Israeli, niko ambaye niko ana haja nawe. Wewe ambaye ulimgeuza Paulo aliyekuwa muuaji na kuwa mtakatifu. Wewe ambaye ulimjaza Petro nguvu na ujasiri wa kulihubiri neno lako. Wewe ambaye wafia dini walikubali kumwaga damu zao kwa dhiki, kwa shida, lakini wakaiona kesho yao mikononi mwako. Wewe ambaye waungama, walimu wa kanisa, wa Injili, mitume na manabii waliamini nguvu zako na uwepo wako, nao ukawaokoa, ukawasikia. Tunasadiki kwamba hata kizazi cha leo tunaweza tukakulilia na ukatusikia na ukatuponya. Tunaamini kwamba hata majira ya leo na kazi za leo na wakati wa leo bado unawatafuta watu wanaotakiwa kusimama mbele yako na kukulilia, na wewe ukawajibu kadiri ya mapenzi yako. Jioni ya leo tunaomba utupokee na uweze kutujibu sawasawa na mapenzi yako. Basi tutasali kwa pamoja juu ya kuomba baraka kwa mwaka huu wa 2024. Ee Yesu wa Ekaristi, tutajitahidi kutoa sauti. Ee Yesu wa Ekaristi, mimi, taja jina lako, mimi jioni ya leo ninakushukuru sana kwa sababu umekubali kuketi nami, umekubali kuzungumza nami, umekubali kutua mzigo nilio nao. Ninasadiki, ninaamini, ninaelewa, ninakubali kwamba uko nami jioni ya leo katika maumbo ya mkate na divai. Ninasadiki kwamba wewe ndiye Mwokozi wangu, wewe ndiye faraja yangu. Ninasadiki kwamba uwepo wangu ni kwa sababu yako. Ninaomba jioni ya leo kutoa shukrani zangu kwa ulinzi wako. Umenilinda na hatari nyingi ambazo mimi sikuweza kuziona, lakini wewe ulizuia mkono wa uharibifu kwenye maisha yangu. Ninakushukuru sana kwa yale niliyoyaona kwa macho na kwa yale ambayo sikufanikiwa kuyaona. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba baraka zako kwa mwaka huu wa 2024. Ninaomba uwe mwaka wa baraka. Ninaomba uwe mwaka wa neema. Naomba uwe mwaka wa utulivu. Naomba uwe mwaka wa utakatifu. Naomba uwe mwaka wa maadili mazuri. Ninaomba uwe mwaka wa unyenyekevu. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba huu mwaka usibebe taarifa mbaya juu ya maisha yangu. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba huu mwaka usiwe mwaka wa kiangazi, usiwe mwaka tasa, usiwe mwaka wa kulia, usiwe mwaka wa kuhuzunika, usiwe mwaka wa kupoteza, usiwe mwaka wa kuchelewa, usiwe mwaka wa shutuma, usiwe mwaka wa kunung'unika. Ninaomba uwe mwaka wa baraka, neema, utulivu na utakatifu. Ee Yesu Ekaristi, Ninajifungamanisha na adhimisho la ibada ya misa takatifu litakaloadhimishwa kwa mwaka huu duniani kote. Ninaomba kupokea baraka na neema zitakazotokana na adhimisho la ibada ya misa takatifu. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba popote pale ambapo mapadre wako watanyanyua mikono yao kutoa baraka, ninaomba baraka hizo niwe sehemu ya kuzipokea. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba sala zitakazosaliwa kwenye nyumba za kitawa kwa mwaka huu popote pale duniani, niwe sehemu ya kupokea baraka na neema kutokana na sala za watawa hao. Ninaomba mwaka huu kupokea neema na baraka kutokana na sala za wanandoa waaminifu na watu wote wenye mapenzi mema. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba huu mwaka usiharibike. Ninaomba huu mwaka uwe mwaka wa kushangilia. Ninaomba huu mwaka ufukue na uzibe mianya, mbinu, hila za yule nyoka wa kale za kutaka kunirudisha nyuma. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba huu mwaka kwenye wito wangu nichanue. Ninaomba Yesu Ekaristi, hatari zote zilizopangwa kunipata kwa mwaka huu ninaomba zisinipate, iwe zimepangwa kwa majira na nyakati na miezi na wiki, ninaomba zisinipate. Ninaomba uharibifu wowote usiingie kwenye malango ya maisha yangu, usiingie kwenye malango ya uzao wangu. Ninaomba mipango yote mibaya iliyokusudiwa kunidhoofisha, kunirudisha nyuma, kunitesa, kuniliza, kuniumiza kihisia, kimwili, kiakili, kiuchumi, kimaadili na kiimani, ninaomba hiyo mipango isifanikiwe. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba upambane na maadui wangu walikojificha. Ninaomba maneno yote mabaya yaliyotamkwa dhidi yangu kwa siri, kwa sauti, kwa mikutano na kwa hadhara, ninaomba hayo maneno yasifanye kazi. Ninaomba mwaka huu ulisafishe jina langu kutoka kwenye uchafu, uchafu wa maadili mabaya, uchafu wa uzinzi, uchafu wa umaskini, uchafu wa kurudi nyuma, uchafu wa aibu. Ninaomba ulisafishe jina langu popote pale lilipoandikwa kwa ubaya, ninaomba ugeuze liandikwe kwa wema. Ninaomba mwaka huu nionekane. Ninaomba mwaka huu ning'ae. Ninaomba mwaka huu niwe na afya njema. Ninaomba mwaka huu mipango yangu, ndoto zangu, kazi yangu, biashara yangu, wito wangu, afya yangu viwe imara. Ee Yesu Ekaristi, jioni ya leo ninaiachanisha nafsi yangu na watu waliokufa. Ninaiachanisha nafsi yangu na umaskini. Ninaiachanisha nafsi yangu na magonjwa. Ninaiachanisha nafsi yangu na hisia za uchungu. Ninaiachanisha nafsi yangu na ndoto mbaya. Ninaomba jioni ya leo uniweke huru. Ninaomba uniponye, uiponye kazi yangu, ponye biashara yangu, ponye afya yangu na watoto wangu. Ninaomba mwaka huu nisipokee taarifa mbaya, nisipokee habari mbaya juu ya familia yangu, juu ya kazi yangu, juu ya malengo yangu na juu ya ndoto zangu. Ninaomba uwe mwaka wa baraka, uwe mwaka wa utukufu, uwe mwaka wa unyenyekevu na uwe mwaka wa kuangaza. Ninaomba niangaze popote nitakapokuwa, ninaomba niangaze, ninaomba niwe salama na ninaomba niwe imara. Basi tutasali tena juu ya kuombea kazi zetu kama tulivyosema, kazi zetu na biashara zetu. Ee Yesu Ekaristi, ninakushukuru kwa zawadi ya maisha. Ninakushukuru kwa zawadi ya kazi yangu. Ninakushukuru kwa zawadi ya biashara yangu. Ninaomba mwaka huu kazi hii iwe ya baraka, biashara hii iongezeke, ikue, istawi, ijulikane, ipendwe, izungumziwe vizuri na itembelewe. Ninaomba kwenye biashara yangu wateja wasikauke. Ninaomba kwenye biashara yangu malaika wako wa habari njema wawakusanye watu kutoka kusini, kaskazini, mashariki na magharibi juu ya biashara yangu. Ninaomba mwaka huu kazi yangu ionekane, kazi yangu isifiwe, kazi yangu iinuke, kazi yangu iwe bora. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba mwaka huu kazi yangu, biashara yangu isipatwe na umauti. Ninaomba mwaka huu biashara yangu, kazi yangu isiwe na kiangazi. Ninaomba mwaka huu ufungue madirisha kutoka mbinguni yanyunye kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu na kwenye ndoto zangu. Ninaomba upambane na waliojipanga kunirudisha nyuma, kunidhoofisha, kuniumiza, kunitesa, kunizungumzia vibaya na kunirudisha nyuma. Ninaomba mwaka huu wasifanikiwe. Ninaomba waliochimba makaburi juu ya kazi yangu, juu ya biashara yangu, wadumbukie wenyewe. Ninaomba mwaka huu usikubali nirudi nyuma, usikubali niteseke, usikubali nidhoofike, usikubali nilie. Ninaomba biashara hii iwe hai, uzao wangu uneemeke, kazi yangu iwe na matunda mazuri. Ee Yesu Ekaristi, ninaomba uzuie mitego, hasara, umauti, maneno juu ya biashara yangu, juu ya kazi yangu na juu ya ndoto yangu. Jioni ya leo ninakukabidhi rasmi kazi yangu, biashara yangu na mipango yangu. Ninaomba chochote kitakachoharibika, kitakachorudi nyuma, mimi nitakuuliza wewe, kwa sababu umesema niiteni nami nitaitika. Ninakuita kwenye kazi yangu, kwenye biashara yangu, kwenye ndoto zangu. Ninaomba uonekane, mataifa yaone ukuu wako, wafalme waone ukuu wako juu ya biashara yangu na juu ya kazi yangu. Jioni ya leo ninakushukuru kwa sababu malaika wako watakatifu watailinda kazi yangu, watailinda biashara yangu, watailinda afya yangu, watalinda ndoto zangu na watalinda mipango yangu. Ninaomba mwaka huu biashara yangu isimwage damu, kazi yangu isimwage damu, na ninatamka kwamba sitafilisika, sitafukuzwa kazi kabla ya wakati, sitateseka juu ya kazi yangu, sitalia juu ya biashara yangu, na sitaomboleza juu ya biashara yangu. Ninaomba uondoe malango yote ya hasara, huzuni, mahangaiko na shida mbalimbali. E Yesu Ekaristi, ninakushukuru kwa mipango yako juu ya maisha yangu, juu ya biashara yangu na juu ya kazi yangu. Tutasali Salamu Maria tano kumkabidhi Yesu Ekaristi kama mama bikira na mtakatifu sana juu ya kazi zetu, biashara zetu na ndoto zetu, aweze kuwa pamoja nasi alivyokuwa na waungama mabikira na walimu wa kanisa. Yeye aliyesema hatatuacha nyakati zote, nina sahihi kwamba hatatuacha. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Salamu Maria, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Salamu Maria, Salamu Maria, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amen. Salamu Maria, Sante sana e Bikira Maria, mama mwenye huruma na mama mtakatifu sana. Usituache bondeni huku kwenye machozi tunapohangaika. Tunaomba usafiri pamoja nasi kutuficha kama ulivyomficha mwanao alipotaka kuuawa na Herodia. Tunaomba na maisha yetu, kazi zetu na biashara zetu uweze kuzificha kwenye taji lako la ubikira. E Yesu Ekaristi, jamii ya watu wako iliyoko hapa mbele, kwa majina yao, umri wao, kazi zao na biashara zao, wanayo matumaini makubwa nawe. Ninaomba usiwapungukie wanapokuita kwenye biashara zao, kazi zao, ndoto zao, afya zao na umri wao. Ninaomba kila mfanyabiashara aliyeko hapa, mfanyakazi aliyeko hapa, usimpungukie kwa mwaka huu 2028 na miaka yote atakayobahatika kuishi hapa duniani. Umjalie wingi wa heri, kazi njema, afya njema, biashara nzuri, utulivu, familia nzuri, maadili mazuri, unyenyekevu, utii kwa kanisa, utii kwa viongozi na kila mahali. Naomba kila mmoja aliyeko hapa umjalie mwanzo mzuri na mwisho mzuri wa maisha yake, ili aendelee kutukuza na kukuabudu wewe. Sante mtukufu sana uliyekubali kuketi nasi jioni ya leo. Tunaweza kuendelea.
I.
Heshima kifuni na sheria ya zamani ikomeshwe nayo yafichikayo machoni, imani yaona Mungu Baba, Mungu Mwana, heshima ukuzwe iabudiwe. Takatifu.
Umetujalia mkate kutoka mbinguni.
Wenye utamu wa kila.
Tuombe. Ee Mungu, umetuachia ukumbusho wa mateso katika sakramenti ya ajabu. Tunakuomba utujalie kwa heshima fumbo matakatifu ya mwili na damu yako, tupate daima kuona mema ukombozi wako ndani yetu, unaishi tawala milele na milele.
Atukuzwe Mungu.
Atukuzwe Mungu.
Litukuzwe jina lake takatifu.
Litukuzwe jina lake takatifu.
Atukuzwe Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli.
Atukuzwe Yesu Kristo, Mungu kweli na mtu kweli.
Litukuzwe jina la Yesu.
Litukuzwe jina la Yesu.
Utukuzwe moyo wake mtakatifu.
Utukuzwe moyo wake mtakatifu.
Itukuzwe damu yake takatifu.
Itukuzwe damu yake takatifu.
Atukuzwe Yesu katika sakramenti takatifu ya altari.
Atukuzwe Yesu katika sakramenti takatifu ya altari.
Atukuzwe Roho Mtakatifu mfariji.
Atukuzwe Roho Mtakatifu mfariji.
Asifiwe Mama wa Mungu Maria Mtakatifu.
Asifiwe Mama wa Mungu Maria Mtakatifu.
Asifiwe Maria aliyekingiwa dhambi ya asili.
Asifiwe Maria aliyekingiwa dhambi ya asili.
Asifiwe Maria aliyepalizwa mbinguni.
Asifiwe Maria aliyepalizwa mbinguni.
Isifiwe jina la Maria Bikira na Mama.
Isifiwe jina la Maria Bikira na Mama.
Asifiwe Mtakatifu Yosefu mume wake mwenye usafi kamili.
Asifiwe.
Atukuzwe Mungu katika malaika wake na watakatifu wake.
Atukuzwe Mungu katika malaika na watakatifu. Mtu anaweza akatuongoza sala ya malaika wa Bwana akapata mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Mimi mtumishi wa Bwana. Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Naye Neno alifanyika mwili.
Akakaa kwetu.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Tuombee mzazi mtakatifu wa Mungu.
Utujalie ahadi za Kristo.
Tuombe.
Tunakuomba ee Bwana, utie neema yako mioyoni mwetu, ili sisi tuliojua kwa maelezo ya malaika kwamba mwanao umemfanya mtu kwa mateso na msalaba wake, utufikishe kwenye utukufu na ufufuko. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.